Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku pendwa, siku ya leo, siku tulivu kwelikweli. Na kukaribisha, langu jina ni Sadiq bin Mwesa, ungana nami katika kipindi cha Liyatmainna Qalbi, ili upate kutulia moyo wangu au ili moyo upate kutulia, kinachokuja kila siku kupitia chaneli yako hii pendwa ya Africa TV. Lakini pia kama kawaida na kama desturi yangu, ninakuwa siko peke yangu, bali ninakuwa nipo na mgeni wangu Dr. Salim Qahtani, naye pia leo wakati huu nipo naye. Naam Dr., assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya wewe Sheikh?
Wallahi namshukuru Allah, alhamdulillah.
Habari ya toka jana, mambo yanakwenda vizuri?
Tashukuru tupo salama. Wallahi namshukuru Allah.
Naam, karibu sana na umsalimie mtazamaji.
Jazakallahu khaira ndugu yangu mtazamaji, nikupe maamkizi mema, tahiyya tayyiba mubaraka min lillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh, kwa niaba ya mtazamaji. Karibu sana Dr. Naona siku ya jana tulikuwa tunazungumzia hasa kuangalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia namna gani ambavyo alikuja na namna gani ambako alibashiriwa pia na mitume ambao walikuwa kabla yake. Lakini pia tungeomba kufahamu katika siku ya leo wakati anakuja ni taarifa zake zimeshatangulia. Bwana, kama mathalan mtu anakuja Dar es Salaam au anakwenda Tanga, basi ungekuwa tutasema kwamba tunatuma taarifa, kuna mtu fulani atakuja huko, atakuja na jambo kadha. Kwa naye pia taarifa zake zimeshatangulia, na baada hapo yeye mwenyewe akawasili na ujumbe. Ni vipi yalikuwa mapokezi yake na ni mitihani ipi ambayo alipitia yeye kama yeye mpaka kuja watu kwanza kumwamini?
Jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Tukizungumzia almihan washadaid, matatizo, mitihani ambayo ilipata moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna matukio mengi sana, na sijui kama kipindi chetu kitaweza kubeba hii anwani, kwa sababu sehemu hii ina mambo mengi sana, na hapa ndo unaonekana moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kule kuzaliwa tu kawa yatima, na pamoja kwamba ambayo kulikuwa kuna hikma ilahia kwamba akizaliwa asiwe kama anaita baba, mapema aanze kulia na Mola wake, lakini pia aonje ile tutasema maumivu ya wanyonge, mayatima, ibtilaa ambazo akapita Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna kiumbe ambaye amepitia kila aina ya shida ambayo mtu kaipitia, Mtume kaipitia na ziada alayhi salatu wassalam, na yote kwa ni maandalizi ya malezi kuja kuongoza huu ulimwengu. Kule kuja mpaka kumzungumzia yatima kuweza kumuonea huruma, atakiwa aonje. Yaani mimi nichukulie mathalan, mimi ninapomzungumzia yatima alafu mimi baba sijamuona. Mimi mwenyewe baba yangu mimi sijamuona. Mimi nakumbuka baba nilimuona siku moja. Kwa leo ninapozungumzia yatima, nazungumzia, najua yale maumivu. Najua namna gani mtoto anaposema baba na mwingine baba yake muone. Hapa ndo unapata picha ya maumivu ya kalbu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mama Amina ndiyo anafariki. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa yuko njiani na mamake. Kwa hiyo tukio anamuona mamake anakufa, lakini hajui kufa ni nini.
Sawa sawa.
Akawa anaminyana, anasema ummi, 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 watu wanamweka mbali. Akazikwa na usiku. Anarudi nyumbani, mzee Abdul Muttalib anagongewa na Ummu Aiman, anafungua anamkuta Ummu Aiman kamshika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Mzee Abdul Muttalib anauliza, aina Amina? Ile aina Amina, Mtume machozi akamtoka. Hajua kamwacha wapi mamake. Na hata sijui walimchukuaje kule mpaka wakaingia naye mjini, sababu Abu ndo wamemzika kule.
Nje ya mji.
Nje mbali ya Makka, sababu kama ni karibu angeingia naye. Lakini inaonyesha namna gani mwanzo mapema Mzee Abu Talib ile huruma ya babu akaanza kuvaa vazi la baba, akavaa vazi la mama babu. Akachukua miaka miwili, Mtume na miaka 8 anaondoka sallallahu, mpaka anamuhusia mwanawe Abu Talib, mwanangu nakuhusia kijana wa kakako, wa ndugu yako. Kwa leo kuna shadaidi ambazo Mtume amezipitia ambazo ni nzito, na wallahi hapa ndo unaona ile qalbu nabii sallallahu alaihi wasallam, moyo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Moyo wa Mtume Mwenyezi Mungu ni maliwazo, kinachokupata ni maliwazo. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anafikia mpaka hajapewa utume, lakini anaanza kupata watoto, anaanza kupata watoto, anapata watoto, alafu anaanza kuwazika mmoja baada ya mwingine. Bali Mtume Mwenyezi Mungu anafikia watoto wake wamekuwa wakubwa, anakuja kuolewa, anakuja kuachwa siku moja wote. Wewe hujafikia huko.
Lakini kuna baadhi ya watazamaji ambao wamefikia huko.
Yuko nakwambia wewe, mimi nitarudi kwa yule kule. Watoto kuachwa siku moja, tena kwa lafzi za kijeuri. Na huyu watatu ilikuwa pia kaambiwa sema unachotaka, chagua nyumba unayotaka, ukende muache. Akasema mimi simwachi Zainab. Mfano wake kama alivyosema, anasema raaitu rijala yadribuna nisaahum fashullat yamini hina adribu Zainaba, Zainabu shamsun wa nisau kawakibu idha talat lam tabdu minhunna kawkaba. Akawa ni kama yule anamsifu Zainab, asema nimeona wanaume wengi wanawapiga wake zao, mkono wangu upooze mimi nikimpiga Zainab. Zainab kama jua, wanawake wengine kama vijinyota vidogo vidogo tu, akichomoza yeye tu wanafinikwa wote. Nimwache Zainab, Zainab mimi simwache. Akabaki naye. Kwa leo kalbu nabii ulibeba mizigo mikubwa, lakini katika mzigo mkubwa Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ni hapo anawalingania watu, alafu watu wanamkataa, tena watu wa ndani familia yake. Bali katika baadhi ya mawaqif alharij, matukio yale mazito ambayo yalifanya moyo wa Mtume Mwenyezi Mungu mwage machozi, ni pale ami yake huyu ambaye alikuwa naye njaa, shida, alafu anakuja kufa bila Uislamu. Ya am qul la ilaha illa Allah kalima uhaju laka bi inda Allah. Mwisho asema bal huwa ala millati Abdul Muttalib, takufa nitafuata mila ya babu zangu, wazazi wangu. Haya, huyu alikuja kuzungumza kwamba la wallahi lan yasulu ilaika bijam'ihim hatta wasada fi turabi dafina, hawatakufikia mpaka mimi nizikwe, hautopata maudhi mpaka mimi nizikwe. Kwa leo kama ni shadai na mihani, Mtume kapata nyingi sana, nyingi, na mpaka kifo chake na kifo cha mke wake Mama Khadija vilifuatana. Baadhi ya wanachuoni wanaitwa kwamba ni mwaka wa huzuni, japo kwamba wamekataa wanachuoni katika historia sema hakuna kitu hicho, lakini shida mbalimbali zilimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo yani tukianza kuzungumza kipindi kimoja hichi hakitoshi, lakini tutazungumza kwa sababu kwamba taka tujiliwaze, taka tuchukue sira al-atira katika maisha yake sallallahu alaihi wasallam.
Naam Sheikh, tumeona kuhusiana na hizo mitihani ambayo aliipitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa wakati anakuja kuandaliwa, tunasema haya ni maandalizi ya kupata huruma kuhusiana na kuwalingania watu madhaifu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na je, kwa hili inawezekana likawa fundisho na hata kwa kiongozi mwingine wa kawaida, au hili pia ndio ambalo linatofautisha mathalan mtume na hasa viongozi wa kawaida, mfano mashehe wetu na hasa viongozi wa kawaida wa dunia sasa?
Wenyewe wana kaida ambao wanaisema wataalamu kwamba innal qusura la tukharriju rijala, yani majumba makubwa makubwa hayatoi watu wazuri, watu wa maana. Watu wa maana wanatoka katika hata dhahabu ukitaka kuijua mpaka uichome, piga moto ndio inakuwa kwa lini dhahabu ile njiwe.
Kwa leo Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu kupata ile mitihani mbalimbali, kupita katika mitihani mbalimbali, kwani katika sura ya malezi ya kulelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hata wakati mwingine Mtume Mwenyezi Mungu anafika sehemu anapigwa mawe, mawe yanajeruhiwa, huku anasema Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, Mola wangu wasamehe watu wangu hawajui, usiwaadhibu. Naona la arju an yukhrija Allahu min aslabi man ya'budu Allah, hapana, Mola wangu usiwaadhibu, nataraji kama hawatoniamini hawa watatokea viumbe katika mifupa yao watakuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio fikiria kizazi ambacho hakipo. Bu'du nadhar, na hii ni baada ya kusafishwa. Sasa tunazungumzia qalbu nabii sallallahu alaihi wasallam uliobeba mitihani mbalimbali, alafu ikawa inaonyesha kuridhia. Mimi katika baadhi ya mawakifu mazito ya kuonesha kwamba ni malezi, anafiwa na mtoto wake kwenye mapaja Ibrahim, alafu anasema ee Mola wangu, macho yanamwaga machozi na moyo unahuzunika, lakini katu sitosema isipokuwa maneno nayopenda, lakini mwanangu kuniondokea leo nimehuzunika sana. Unajua wewe pia hujafika huko, lakini naambia mzazi, wallahi wallahi, yani Mtume Mwenyezi Mungu mtoto wake Ibrahim, mtoto wake wa kiume ambao ni mtoto wake wa mwisho, kamuita Ibrahim, tafaal bi Nabiullah Ibrahim, ndio anakata roho, alafu anamtazama akamwambia, macho yanamwaga machozi, moyo umeumia, lakini Mola wangu sitosema isipokuwa maneno nayopenda wewe Mola wangu, lakini mwanangu kunitoka na huzuni sana wallahi, yani sijui niseme lugha gani yani naleta hii picha, alafu unamwona mtoto anavyopata tabu, alafu ndo amekuja ala kibarin, mtoto wa kiume, alafu ndo anakukatia roho pale, amezaliwa na afya njema kabisa. Ala kulli hal, qalbu nabii sallallahu alaihi wasallam.
Kuna baadhi ya watu husema kwamba kutokana na matukio haya labda ni kwa sababu Mtume anasema alifanyiwa operation wakati wa udogo wake, labda huenda ndo ameweza kustahimili jambo hili na sisi hatuwezi, au ni kujitenza nguvu tu, lakini uwezo tunao.
Sisi aslan kwamba hatuwezi kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna kiwango cha ubinadamu ambacho hata sheria ilipokuwa yatuamrisha au kutukataza, kulikuwa na bu'du nadhari kumwangalia binadamu. Si mambo la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fawqa thalath, kwani siku tatu? Kwani si siku ile ile? Haifai kwa Muislamu mmegombana ukamhama mtu siku tatu, alafu baada ya hapo mnakutana mnapeana mgongo, mbora anatakiwa sala siku tatu. Kwani siku tatu? Maumbile kwa binadamu, siku ya kwanza ruhusa, siku ya pili ruhusa, lakini siku ya tatu, lakini zaidi ya hapo ni kosa, wajiendekeza. Lakini nafsi imepewa fursa kwamba ni binadamu. Sasa huyu aliyefungua fursa hii anatambua nafsi ya binadamu, lakini hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam.
Hana muda wa siku tatu yeye.
Hana muda siku tatu, na akikuhama kuna malengo, kama alivyofanya alikuwa kuhama kino Kaab zaidi ya mwezi mmoja, siku 50 zile. Naam, matukio maalum. Lakini hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam, hakuwa anabeba vifundo katika moyo wake.
Inshallah, shukran sana Sheikh, na nitarudi kwako katika hilo. Mtazamaji wa Africa TV, natumai unaendelea kupata mengi mazuri kutoka kwake Dr. Sheikh Salim Kahtani. Nikwambie tu tupate mapumziko mafupi kutoka studio, kisha baada hapo tutarejea inshallah.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na mtazamaji, mara baada ya mapumziko hayo mafupi, moja kwa moja nikukaribisha tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu pendwa kabisa, ili moyo wangu Utulie, ambacho kinakuja kila siku hapa hapa Africa TV. Bado niko na Shekhe na tunaendelea kusafiri. Ni dhahiri kabisa kwamba mengi tunayapata ni mazuri na mioyo yetu inatusuzika juu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam Sheikh, ulikuwa unatuelezea kuhusiana na mitihani lakini pia na moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa haya ni maandalizi ambayo pia tunasema ukubwa wake ni juu zaidi ya mioyo yetu sisi ya kawaida. Labda mitihani hii iliishia hapa au iliendelea?
Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam aliandamwa na mitihani mpaka anaondoka duniani. Hakuna kipindi kwamba kulitokea akawa na mapumziko, na ilikuwa ni utashi wa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi katika baadhi ya matukio ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam mpaka anaondoka duniani bado kwamba kuna baadhi, sababu anaambiwa na Allah, fala'allaka bakhi'un nafsak, nikaribia kuangamiza. Naona mpaka anaambiwa Mtume Mwenyezi Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba asifikie kuangamiza kwa sababu ya nini? Watu kutokuamini. Yaani Mtume Mwenyezi Mungu, yatokea mtu limetokea jambo amekufa katika kufuru, Mtume Mwenyezi Mungu anaumia, anafurahi kama alivyofurahi kwa mtoto wa Yahudi, sema alhamdulillah alladhi anqadhahu Allahu bihi minan nar. Kwa hiyo mitihani Mtume Mwenyezi Mungu imeanza kumwandama tangu hajazaliwa na mpaka anaingia kaburini alayhi wasallam. Washika wanajificha, jificha mpaka anasema wallahi sijasimama sehemu yenye kuumiza kama sehemu hii. Wakati unamkuta Hamza yule kakuja kukata tumbo, yule kaja kukata sikio, yule kaja kaondoka. Mpaka anasema Abu Sufyan, jamani Muhammad, utakavyoona kuhusu watu wako waliokufa sijaamrisha, lakini pia sijakataza. Yani maneno ya dharau na kejeli. Masahabi wamekatwa katwa, mmoja wapo akiwa Hamza kuwa huwezi kumjua. Anasema sijasimama kwenye eneo la simanzi kama kwenye eneo hili. Wallahi la umathilanna ala 70 min shujaani, nitakuja kulipiza kisasi kwa mashujaa 70. Lakini aya katika zikamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo inaonekana qalbu nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavyohuzunika. Kwa leo zilikwenda zikaandama mpaka zikafikia mwisho. Yani anaondoka duniani Mtume Mwenyezi Mungu, na pamoja kwamba aliondoka duniani Mtume Mwenyezi Mungu ana furaha, kwa sababu katika hadithi Anas alitabassam, lakini mitihani haikumwacha Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam.
Naam, shukrani sana Sheikh katika kutuelezea changamoto za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukirudi katika maisha haya ya kawaida pia changamoto nasi zipo katika maisha yetu ya kawaida. Lakini
Lakini afwa, katika baadhi ya tukio moja kubwa ambalo Mtume lilimhuzunisha, tukio la mke wake Mama Aisha kwamba amefanya uzinifu. Tukio lilikuwa kubwa sana lile, kubwa sana, mpaka baina musaddiq wa mukadhib.
Allahu Akbar.
Na kama wewe ambaye pia hujaoa
Ami tayari Sheikh.
lakini basi kingine, kwa cheo alichokuwa nacho Mtume Mwenyezi Mungu, alafu kuja kuambiwa mke wa kiongozi wa nabii, lauma sana ilikuwa lile sana.
Naam. Sawa sawa.
Mtume aliumia sana sallallahu alaihi wasallam, mpaka zikashuka zile aya. Wanasema wanachuoni, ukikunja kunja msahafu mzima hakuna aya ambayo inaonekana Allah akachukia kama aya zile kabisa. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm laula idh sami'tumuhu laula ja'u bi arba'i shuhada. Allahu akbar. Walaula fadlullah alaykum. Kuna laula pale zimekaa nyingi. Laula Allah angewamaliza. Aya ukizikunja kunja si aya 10 na ngapi zile, zina ukali mkubwa ukitoa alhaakumut takathur. Kwa leo
Katika matukio ambayo yamemwezesha zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliweza kustahimili pia.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, stamina alikapita.
Labda kabla tujaendelea pia, kwa sisi ambao tunakutana na matukio kama haya na mfano wa haya pia katika jamii zetu, na utakuta wengine pia ni sababu ya kukata tamaa katika mambo ambayo wanayofanya, labda kupitia kisa hiki cha Mtume, ni una lipi la kuambia Sheikh?
Nalo ambia kwanza, Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akifanya ile mitihani huwa anabaki kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Tukio mathalan tukio la kufukuzwa mpaka kwenye pango, kafika kwenye pango na watu wamekuja mpaka pale, lakini bado anakuwa na dhana njema na Allah, inna Allaha maana la tahzan, inna Allaha maana. Hii ni ishara njema kabisa. Mitihani ya aina yoyote itakayokupata, baki na dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Man dhanna bi khairan falahu wa man dhanna bi sharran falahu. Kwa hiyo sehemu kubwa ni kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Lakini jambo la pili, kama itakuwa ni mtu ndio kasababisha, usiwe ni sababu ya intiqam. Ya maashara Quraish, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum qalu khaira akhin karim ibn akhin karim. Leo mimi unajua nitawafanyaje? Ah, bwana wewe ni kheri, mtoto mwema, kijana wa ndugu yetu mwema. Akaambia idhhabu fa antum tulaqa la tathriba alaykum alyawm, leo hakuna lawama, kama Yusuf alivyowaambia ndugu zake, la tathriba alaykum yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kwa hiyo ikiwa ni mtu afanyaje, basi isiwe ni sababu ya intiqam, kulipiza kisasi. Ule ni utoto. Qalbu nabii sallallahu alaihi wasallam haukuwa ni moyo kulipiza kisasi, bali ndio aliosema kwamba alafu inda almaqdira, kusamehe ambapo mtu anapata thawabu nyingi ni pale mtu ambaye ana uwezo wa kulipiza. Na aya zinatuambia wala afina anin nas kadhimina alghaidh wala afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kwa hiyo takriban tunaona moyo wa mtume wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa na Mola wake anavyomdhania dhana njema, lakini haukuwa na kulipiza kisasi. Na
Na hapo shekhe, katika umezungumzia pointi muhimu sana ya kulipiza kisasi. Tumeona kuna baadhi ya watu huwa tunasema kwamba mathalan kapigwa na mtu mfano, baada ya kupigwa na mtu kuona kwamba hawezi kupambana naye, sasa mimi namwachia Mwenyezi Mungu hili, au kuna jambo ambalo limemtokea, naam, hajakosea na
sawa, hajakosea, kashindwa kujitetea na mpeleka kwenye nguvu za Allah.
haingii hapa na maneno haya Mtume, kusamehe pale ambapo mtu naweza.
Kwani yeye hajasamehe?
Yaani nachozungumzia mimi ni nini? Kwamba thawabu zake au uzito wake unakuwaje?
Huyu hapa kashindwa, kwa leo kampeleka kwa Allah, hajamsamehe.
Hajamsamehe.
Lakini kwamba kwa kupiga uweze kumrudishia kwamba bwana mimi nimekusamehe bwana nini, hai ndio sio hii. Naona. Naona. Alafu inda almaqdira.
Inda al-maqdira.
Wasamehe pale unaweza kulipiza kisasi. Lakini bwana mimi nakuachia Allah bwana. Naogopa ugomvi mtu akakupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabisa. Kwa hiyo hapa pia tukatujifunze kwamba mitihani inatupata tusipelekee kwamba ni chuki za Allah, Mwenyezi Mungu hatupendi. Inna Allah idha ahabba 'abdan talah, Allah akimpenda mja wake anampa mitihani. Na ashaddu nnasi balaa al-anbiya, mtume, thumma al-amthal fal-amthal. Ikiwa mtu katika dini yake kuna salaba, anakuwa mitihani inakuwa mikubwa zaidi. Walidhalika qala inni u'aku kama yu'aku ar-rajulani minkum, mimi napata maradhi ya watu wawili, kama homa basi homa yangu ni ya watu wawili. Naam. Kwa hiyo tusipelekee kwamba yule mwana yule, unaona ule mguu wake yule umevunjika, ile ni chuki za Mwenyezi Mungu. La. Sema tu watu wanashindwa kutofautisha sasa baina ya mtihani ambao ni chuki za Allah na mtihani ambao inawezekana kama Mwenyezi Mungu, inawezekana Mwenyezi Mungu amekupa katika elimu yake azali bila kosa lolote. Mara nyingi ikiwa ni chuki za Mwenyezi Mungu inakuja baada ya uasi.
Baada?
Uasi umefanya uasi fulani, Mwenyezi Mungu akakupa mtihani. Ghalibu inakuwa ni chuki za Mwenyezi Mungu kwako. Naam, naam.
Sawa sawa.
Wa ya'fu an kathir.
Na wayafan kathira. Shukran sana Shekhe kwa darasa lako na nasaha nyingi sana ambazo umeweza kutupatia. Labda mimi niombe kwa dakika hizi chache ni utufungamanishie dakika moja tu, lakini utufungamanishie subira yetu na subira ya Mtume, na namna gani sisi tunaweza tukasubiri kama ambavyo alikuwa akisubiri Mtume katika changamoto na matatizo.
Katika subra kuna baadhi ya vitu uvifikirie, kama vitu kama sita hivi, japo nipa dakika ndogo. Mwanzo weka nusba ainaik ili upate kusubiri malipo. As-sabirin inama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ukiweka malipo yenye kusubiri, basi itakuwa ni sababu ya kuvumilia. Jambo la pili, kwamba wewe hii subra yako kwamba Mwenyezi Mungu hashindwi kufanya jambo likawa kubwa zaidi ya hili.
Fikiria kwamba lingekuwa kubwa zaidi, wewe ungefanya nini? Una mguu mmoja umevunjika, ingekuwa miwili ungefanyaje bwana? Kwa fikiria kwamba Mwenyezi Mungu alhamdulillah kanipa viungo na 100, viungo 360, kiungo kimoja. Tena cha umma tu, lakini bado kipo. Kuna mwenzako hakipo. Kwa leo pia fikiria ule msiba wenyewe kwamba Allah kaufanya mdogo, hashindi kufanya kwa mkubwa, na inabidi uvumilie. Lakini jambo la tatu vile katika baadhi ya masaib inakuja na khairi. Moja ni kafara lidhunub. Kuondosha kiburi, kuondosha vitu mbalimbali, kukufanya urudi. Kuna watu wengine wasinge kuwa na uchamungu kama wasingepata mitihani wakaenda kufungwa jela. Wengine kwenda kutulia jela. Kwa leo vitu mbalimbali vinakuja katika misiba, atakiwa uweze kuvifikiria, ambavyo vinakuja wakati mwingine pia kukuliwaza.
Naam. Shukrani sana Shekhe kwa nasaha zako hizo. Mtazamaji wa Africa TV, nadhani tumeweza kufaidika na mengi mazuri kutoka kwa Dr. Salim Kahtan, lakini pia hasa katika kusubiri wakati wa changamoto na mitihani, na Mwenyezi Mungu anatupa mitihani kutupima, na lakini pia anatupa mitihani kutujaribu, na ili sisi tuweze kutambua ukubwa wake na uwezo wake. Mpaka hapa sina la ziada, niseme ulikuwa nami Ustadh Khair Mwesa katika siku ya leo pamoja na mgeni wangu Dr. Salim Kahtani. Tukutane kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.